Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bana, mambo vipi? Natumaini utakuwa buheri wa afya njema. Sasa bondia kutoka kambi ya Mafia Promotion Boxing, namzungumzia yule bondia ambaye anaibeba kwa asilimia kubwa Mafia Boxing Promotion, na huyu si mwingine bali ni Ibrahim Mafia. Yeye amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na safari yake ya mchezo wa masumbwi mpaka alipofikia, lakini kubwa zaidi ambalo amegusa watu hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kugusia maisha yake yeye na Hassan Mwakinyo wakati wa nyuma. Anasema kwamba Hassan Mwakinyo ni mmoja kati ya watu ambao kuna wakati kama walimpa challenge kubwa mpaka kufikia mafanikio aliyofikia hivi sasa, kwa sababu Hassan Mwakinyo aliwahi kumfukuza kambini baada ya kugundua kwamba anasaidiwa na watu ambao hawaendani wala hawana mahusiano mazuri na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ni mtu wa misimamo toka zamani, na moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba alifukuzwa kambini na Hassan Mwakinyo. Kuna baadhi ya watu wameweza kumpongeza Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho alikifanya kwa huyu kijana, lakini pia kuna watu wengine wamejaribu kumlaumu Hassan Mwakinyo kwa nini alifanya unyama kama huu, na wengine wameweka wazi kwamba kama unamgundua adui yako yuko around, yani yuko karibu na wewe, ni heri ukamkwepa mapema kabla ya madhara hayajakuja kukufika. Yes, kambi ya awali ambayo Ibrahim Mafia alifukuzwa na Hassan Mwakinyo ilikuwa inaongozwa na kocha ambaye ni kaka yake Hassan Mwakinyo, namzungumzia Hamis Mwakinyo. Lakini Hamis Mwakinyo na Hassan Mwakinyo kwa sasa wameachana, kila mmoja yuko kwenye kambi yake, lakini pia Ibrahim Mafia yuko chini ya kocha Hamis Mwakinyo ambaye kaka yake Hassan Mwakinyo, na wao wote wako chini ya Mafia Boxing Promotion. Yes, na Ibrahim Mafia alifukuzwa kambini na Hassan Mwakinyo baada ya kugundua kwamba kiongozi wa Mafia Boxing Promotion anamsaidia Ibrahim Mafia. Yes, ugomvi wao mkubwa sisi hatujui kama kuna mtu anafahamu, atatuandikia dodoso hapo kwenye comment, lakini huyu hapa Ibrahim Mafia akizungumzia safari yake jinsi ambavyo ilikuwa na jinsi ambavyo Hassan Mwakinyo aliweza kumfukuza kambini, kitu ambacho mpaka leo hii hajakisahau.
Lazima kuna kitu ambacho unakikumbuka tu kwenye harakati zako za mchezo huu wa ngumi na hautokisahau kamwe. Bila shaka hicho kitu kipo, na kama kipo ni kipi?
Vitu vipo, si kitu ila bali ni vitu.
Naam.
Kuna changamoto ilinikuta, nilifukuzwa jimu ya jimu ambayo nimefundishwa ngumi kwa Hamis Mwakinyo. Nilifukuzwa na kapteni wetu alikuwa ni Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Alinifukuza jimu kwa sababu nimesaidiwa au nasaidiwa na mtu ambaye yeye haongei naye.
Ndio.
Yaani mimi siongei na mtu fulani afu wewe anakusaidia.
Kisa na mkasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Alafu na mimi mwenyewe mimi ngumi nimeanza kuzipenda muda, nimekwambia.
Ndio. Naam.
Na kuna kipindi kabla sijamaliza shule, sometime wiki tatu, wiki mbili, siendi shule, naendaga kuweka kambi naye Magoroto kwa ajili ya fight, lakini pia hata kwenda kushuhudia ile fight yenyewe siendi kushuhudia.
Ndio. Ndio.
Ila ile
Ambaye ni nani huyo ambaye unakwenda kuweka naye kambi Magoroto alafu fight uende kushuhudia? Maanake lazima tuwe wawazi.
ni mdogo wake kocha Hassan ya.
Okay. Okay. Hatupo hapa kumzungumzia, lakini ni katika zile harakati za yale ambayo tumeyapitia.
Kabisa. Changamoto nilizopitia, nilifukuzwa gym bwana kwa ajili ya msaada ambao nimetendewa.
Ndio. Naam. Da.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.